Zile mashindano ama mashindano ya magari ya WRC Safari Rally yatakuwa yanaanza rasmi wiki hii. Ni kati ya zile ambazo nimeweza kuandalia ukuzaji talanta katika kaunti ya Pokot, dimba ama dimba la Chapa Dimba liweza pia kuandaliwa. Nitakuwa kueleza ni nani ambaye ndio bingwa wa mkoa ama katika eneo la kati. Kando nayo pia kombe la kinadada la FKF, mtazamaji. Lakini tuanze tu moja kwa moja na mashindano ya WRC ambapo mashindano haya ambayo yameratibiwa kufanyika tarehe 23 mwezi, tarehe 28 mwezi huu. Maandalizi yanazidi kuendelea na tuliweza kuona madereva wa kigeni wakiongozwa naye dereva ambaye ni raia wa Ufaransa Hadrien, ambaye ni Hadrien Fourmaux, pia waliweza kutua nchini na wakijiandaa kuweza kushiriki katika mashindano yale. Kumbuke zaidi ya madereva 28 watakuwa wanashiriki kwenye mashindano hayo ambayo yameratibiwa, mtazamaji, kufanyika kuanzia tarehe 28 mwezi huu katika kaunti ya Nakuru mjini Naivasha. Mtazamaji, wacha tusikize baadhi ya madereva ambao waliwasili humu nchini.
Yeah, first I need to get used to the temperature here. It's very hot, obviously compared to what we have in France. Donc I need to get used to it, and also the landscape is completely different. So yeah, quite a shock at the moment, but very nice.
They were leading still the championship. Coming here to Kenya now, much earlier in the season. Yeah, really looking forward to the race. We know it's rain season as well, so it's going to be probably a different challenge than what we've seen in the previous years. But it's always exciting to be here, and it's some kind of adventure and much different than all the other rallies.
Of course, we try and always arrive as prepared as we can. Yeah, of course, we have to find the balance between being prepared and relaxed. So nothing new for us.